Watanzania wanapaswa kuona umuhimu wa ujasiriamali bila kujali wametokea wapi katika maisha yao wala mazingira yaliyowakuza. Mtendaji wa kampuni ya ukandarasi ya Ibra Contractors Limited, Maida Waziri Juma, anatushirikisha maisha yake tangu akiwa mdogo na njia alizopita kufikia hali alionayo sasa. Katika kutengeneza simulizi hii, Maida Waziri Juma ametuchukua katika safari yake ndefu kwenye maisha, na huku katika kila hatua akituachia dhamira yenye kuonesha njia ya mafanikio. Katika simulizi hii, Maida Waziri ameonyesha shaka na mashaka, ameonyesha juhudi kubwa aliyoifanya kukabiliana na shaka na mashaka, akajifunza na kutekeleza falsafa ya kushikilia kitu hadi kieleweke. Pia ametengeneza uwanja mpana zaidi wa kujadili ujasiriamali unaokuwa, sio wenye kudumaa, ambapo mtu anaishia kusuka nywele tu na akajiona amefika. Anaeleza nini hasa mjasiriamali anaweza kukifanya ili kuwa katika mazingira ya kupanda chati kila kunapokucha. Maida Waziri anafundisha uzoefu wake katika matumizi ya vipaji, kujifunza, kuona mbali na kutumia changamoto na matatizo yaliyopo kama fursa za kufanya vyema zaidi. Kwa namna fulani utaona historia yake na mafanikio yake. Maida Waziri anaongoza kampuni tano, lakini yenye nguvu kubwa ni kampuni yake ya ukandarasi. Aliingiaje katika ukandarasi?
Kwa kweli mimi nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu mimi ni designer. Nimeshona, ni designer, nimeshona nguo kwa miaka 8. Nimefundisha wanafunzi wengi wako mitaani. Leo hii ni wafundi ambao wanapata riziki zao. Lakini nimefanya biashara nyingi sana. Nimekuwa na boti ya uvuvi wa samaki. Nimeshona seat cover za magari. Huwa nimependa kudesign design tu katika maisha yangu. Lakini kwa sasa nina furaha zaidi kwa sababu ndoto zangu zimetimia. Wakati niko shule nilikuwa nasema nitajenga dunia yangu. Na leo nimejenga dunia yangu. Kwa kuwa nina furaha pale ambapo naona ninajenga majengo, ninajenga barabara ambazo zinapendeza. Watu wanaishi barabara, watu wanapita. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kwenye malengo yangu tangu awali wakati niko shuleni. Lakini vile vile niliamua kuingia katika ukandarasi. Hii sekta ni sekta ngumu sana ambayo imetawaliwa na wanaume, na wanawake wengi hawapendi kufanya kazi ngumu kama hizi. Lakini mimi nawaambia kwamba hizi kazi ndio kazi zenye tija na zinazoweza kuleta kipato kikubwa. Kwa hiyo ninawahamasisha wanawake wafanye kazi hizi za ukandarasi, za mine na oil and gas, kwa sababu ni kazi ambazo zina tija. Lakini pia nilifanikiwa kuingia kwenye network ya Mama Graca Machel ambayo ilikuwa ikihamasisha wanawake kuingia katika hizo sekta ngumu. Mimi naamini wanawake tunaweza. Tunapoamua tunaweza na tunafanya vizuri zaidi. Mimi nikiwa mfano kwenye kazi za ukandarasi ambazo mnaweza mkaziona hapa, ninafanya kwa ubora. Lakini pia ujasiriamali wangu niliokuwa nao unaweza kunisaidia sana kwenye kufanya hizi kazi, kwa sababu sizifanyi kibiashara, pia ninazifanya kijasiriamali. Kwa hiyo ninasukumwa sana kufanya hizi kazi na ninazifanya katika ubora mkubwa. Kwa kweli mimi sio mhandisi, lakini kwa kupitia wahandisi ambao nimeshirikiana nao katika kazi, nimejifunza vitu vingi sana kupitia wahandisi. Kwa sababu sasa hivi nina mwaka wa 20 katika kufanya hizi kazi za barabara. Nilianza kwenye kiwango cha vumbi, lakini mpaka sasa nimefika kufanya kazi katika kiwango cha lami. Nimejifunza vingi kupitia wahandisi. Uhandisi ni eneo ambalo ni pana sana. Ukienda kwenye afya, wahandisi wanakuwepo. Ukienda kwenye elimu, wahandisi wanakuwepo. Ukienda Kilimo, wahandisi wanakuwepo. Ni watu muhimu sana na wana wigo mpana sana katika kufanya kazi zao katika uhandisi. Kwa hiyo mimi kukaa nao katika kipindi chote nimejifunza vitu vingi sana kupitia kwao. Na mimi naamini kabisa bila wahandisi hakuna barabara, hakuna majengo, hakuna miundombinu. Kwa hiyo kazi yao ni kazi ambayo inatambulika kitaifa na kimataifa.
Kazi zake za ukandarasi zimempatia tuzo nyingi, na hii ndiyo fahari yake. Tuzo hizo zina maana kubwa kwake.
Mimi nilichukua tuzo mbalimbali. Mwaka 2011 ndio nilipokea tuzo ya kwanza kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima, nilipewa na Rais Kikwete. Lakini vile vile kwa kuonyesha ubora wa kazi na mapambano mbalimbali nimeweza kuchukua tuzo nyingi. Mwaka huu mimi ndio nimekuwa mjasiriamali bora katika nchi zote za East Africa. Hiyo niliichukua mwezi wa 11, lakini mwezi wa 12 niliingia kwenye shindano la kampuni bora 100 za Tanzania, kampuni yangu ilikuwa ya 28. Nikaenda Afrika, nikashiriki Afrika nzima, nimekuwa mshindi wa pili, nimeingia kwenye kategoria. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wahandisi, mnaona jinsi gani mimi nilivyothubutu.
Maisha ya Maida Waziri Juma hayajawahi kuwa rahisi au yenye mteremko kama watu wanavyoweza kufikiri. Wakimwangalia hali aliyo nayo sasa, alipitia maisha yenye msukosuko mkubwa, lakini mafanikio yake yametokana na falsafa yake katika utendaji wa shughuli mbalimbali, akizingatia zaidi ufuataji wa ndoto yake. Alianza kuviishi vitendo vyake vya kupenda kazi na kuajiri wengine tangu alipokuwa mdogo, na huenda hii amerithi kutoka kwa mama yake ambaye sifa kubwa alionayo ni uhodari wa kufanya kazi na kujijengea maisha ya kujitoa.
Dada Maida, hapa ndo mama yako alipokuwa anaishi.
Sawa, nashukuru sana. Naona nyumba bado ipo, japo iko mjini, lakini ipo katika history.
Ndio. Ndio.
Naona imepigwa na tetemeko lililotokea hapa Bukoba, lakini bado iko imara. Naona kwamba ni kweli ilijengwa katika ubora sana, kwa sababu mpaka leo tumefanikiwa sisi kuiona. Naamini na wajukuu na vitukuu vitaona histori hii ambayo mama aliiacha, ambayo bado nasisitiza inanisukuma sana mimi. Kwa nini leo mimi nishindwe kufanya jambo kama mama yangu alifanya miaka 60 iliyopita mpaka leo kitu kinaonekana hivi. Ninashukuru sana. Asante.
Dhamira ya dhati inaweza kukufanya usonge mbele, kuchambua udhaifu wa biashara zako, ukajipanga na kuona sababu za kubadili biashara au kuifanya isiwe na matatizo. Ndoto yoyote ile hufanikiwa kwa usimamizi, na Maida Waziri Juma anathibitisha hilo, akitupeleka kwenye shughuli zake kuanzia uuzaji wa mitumba, kushona, kuuza maziwa, kuuza samaki, kutengeneza samani na kuingia katika ukandarasi, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba biashara zake zinakuwa endelevu.
Nasikia raha sana pale ambapo ninapata hela katika ugumu, lakini pia zile hela ninazozipata naweza kufanya mambo makubwa ambayo mpaka leo nimeweza kuwa hapa. Nafurahi sana pale ambapo nakabiliana na changamoto. Changamoto ni mlango wa fursa. Unapopata changamoto ndio unapopiga hatua nyingine. Kwenye ukandarasi kuna changamoto nyingi sana. Changamoto ambazo tunakabiliana nazo, za kwanza kabisa kubwa ni mitaji. Kwa kazi zetu hizi kubwa, mitaji inasumbua sana. Unapokwenda kwenye mabenki unaambiwa kwamba lazima uwe na asset kubwa ili uweze kupewa pesa. Lakini hebu angalia ni Watanzania wangapi ambapo wana hizo asset, wana majengo makubwa ambayo wanaweza kuweka kama assets. Lakini kweli nimepambana sana mpaka nilipofika. Na unaona kabisa kwamba nimetoka class 7 na sasa hivi niko class 2. Class kubwa ya mwisho ni 1, ambayo nimebakiza class moja tu. Nimepambana sana. Na kupambana huku unapambana hata na watu ambao unafanya nao kazi. Kwa sababu wakati mwingine unaajiri watu ambao wanakuwa sio waaminifu.
Na katika kazi zetu tunatumia pesa nyingi, na wakati mwingine kama mtu sio mwaminifu unapoteza pesa nyingi sana. Kwa kweli mimi nasikia raha kwa sababu hizi changamoto zote ninazozizungumza zimeshanipata kwenye kazi mbalimbali, lakini nimeweza kuzikabili na kuzitatua. Ndoto yangu imetimia, nimeweza kuajiri watu zaidi ya 300. Kuna wale watu wa kudumu na kuna wale watu wanakuja kwa mikataba, lakini pia kuna vibarua ambao tunawaajiri katika kazi mbalimbali. Tunafanya kazi za maji, tunafanya kazi za barabara, tunafanya kazi za majengo. Ukiangalia katika hizo kazi zote ambazo tunazifanya, tumeajiri watu wengi sana ambao wanafanya hizo kazi. Kwangu mimi nimefanikiwa sana, na naamini kadri muda unavyozidi kwenda nitafanya vizuri zaidi na kuajiri Watanzania wengi.
Kuna siri ambayo huijui. Maida Waziri Juma ni njiti. Amezaliwa njiti na alisema hayo baba yake na mwenyewe pia. Alifika Mwakyungu kuona alipozaliwa na madaktari walisema wanaozaliwa njiti huwa na akili sana. Si ajabu wanafanya mambo yanayoeleweka na kustaajabisha.
Kweli mpaka unamshangaa Mungu kwa mambo ambayo anakutendea, unatoka kama hivyo na mpaka leo unakuwa unaweza kufanya mambo mengi mbalimbali. Mungu ni mwema, ni mwema sana. Asanteni sana. Sawa.
Huyu kazaliwa Singida. Kazaliwa Singida katika hospitali ya Mission Makiungu wanaita. Sasa unajua kutoka Singida mjini mpaka Makiungu ni maili 18. Amezaliwa na miezi 6 na nusu. Ikabidi lazima awekwe katika incubator. Sasa kuwekwa katika incubator, anatakiwa lazima apate maziwa. Unanielewa? Analishwa kwa mpira. Sasa maziwa ya Nyaturu, usafi wa Nyaturu wa mwaka 1900 na hiyo unaujua mwaka wa Nyaturu Wagogo na nani wale wengine watu wa mwanzo wa Gairo hao hali hii moja Wataturu akina nini, akina nani, akina Chiduo, akina Chiduo hali moja. Kwa hiyo ilikuwa mimi napata shida, lakini situmii gari ya serikali, nilikuwa natumia gari yangu mwenyewe. Nilikuwa na gari ya 403 set. Basi hiyo natoka mimi mpaka Sepuka tafuta maziwa safi, na si rahisi kuyapata. Ukifika Sepuka lazima uhangaike mpaka umeyapata. Alafu narudi ndio anatiwa katika incubator, huyu bibie ndio ananyonya.
Na ilikuwa kwa muda gani?
Kwa miezi 2 na nusu.
Nataka kumwelezea mke wangu. I say. Yaani ninaweza nikamwelezea lakini mtu asiniamini. Ninachokueleza kwamba mke wangu kuna fighting ambazo anazifanya hata mimi binafsi kama mimi mwanaume sometimes zinanishinda kutokana na kutenda kazi. Ni mtu ambaye anafanya kazi kiasi ambacho kuna sehemu mimi na sometimes nataka kupenetrate sehemu, yeye kuna kazi ambazo naziona anazifanya ana penetrate. Kwa hiyo naweza nikazungumza ni mwanamke ambaye shupavu na ni jasiri ambaye Mungu kanijalia kwamba na mimi sometimes namtumia kwa mambo mengine ambayo mimi najua kabisa kuna sehemu ambazo tunafanya kazi wote kama yeye. Nikichemka namueleza kwamba bwana, hapa nimechemka, tunafanyaje? Ananiambia mimi naweza ngana, hebu ngoja nikajaribu kitu fulani. Kwa hiyo akiamua kitu chake, ukimwona ameshindwa, basi sijui naweza nikasema hata wewe mwanaume ukiingia eneo lile ukafanya hiyo shughuli uwe kweli mwanaume. Lakini kuna sehemu akiingia yeye kama ana jambo lake anataka kuliamua kulifanya, basi mpaka afanikishe.
Mimi naitwa Haika Festo Kimambo, ni mwenyeji wa Segerea hii.
Ninamfahamu Maida Waziri miaka takribani 18, na tulifahamiana katika vyama vya kijamii hivi ambavyo tunakuwa navyo, labda kuna ugonjwa, kuna msiba, kuna sherehe, vyote hivyo tulikutana. Tukakutana kwenye chama kimoja ambacho kilikuwa ni muungano. Tulipokutana kwenye hiki chama, unajua bwana, hizi kazi za wanawake hasa kwenye vyama vingi vinakufa kutokana na mwenyekiti kutokuwa na msimamo. Na wanawake wengi huwa ni wenye kupenda maneno maneno. Kinachosaidia sana hiki chama kisife na kiendelee, Maida Waziri hataki majungu. Yaani katika utendaji wake anafanya vitu kwa kujiamini, na anajiamini kwa sababu na Mungu yuko pembeni anamsaidia. Hana ubinafsi. Hana ubinafsi kwa sababu moja, level aliyo nayo na vikundi anavyobeba ni tofauti, na mambo anayofanya kwenye kikundi ni tofauti. Unaweza ukawa na hela sana na usifanye kitu cha maana.
Mimi namjua mama kama ni fighter, mtu mwenye discipline na ni mtu ambaye anatoa support sana kwa watu ambapo wapo karibu yake. Yeye ni mtu ambaye ananifundisha maadili in a disciplined way na hata kazi ninavyofanya. Yeye ndo ameanza kuniambia, "Nida, anza kwenda kazini, fanya hivi." Yani kila kitu anachokifanya yeye ni anafanya kwa discipline, na ni kitu ambacho naona kinamsaidia sana yeye na watu wa karibu naye, na mimi pia kinamsaidia sana. Ninampenda sana na ninamthamini sana.
Moja ya jambo muhimu ambalo Maida amelifanya ni kuandika kitabu chake. Ana sababu ya kufanya hivyo.
Okay, mimi napenda kusoma vitabu. Napenda kusoma vitabu kwa sababu nilipoanza ujasiriamali nilikuwa na elimu ya form 4 tu. Lakini nilipata changamoto nyingi sana kwa elimu niliyokuwa nayo. Ilibidi nirudi shule, nikaanza certificate, nikaenda diploma, nikaenda UD, nikasoma business management, na baada ya hapo nikasoma international entrepreneur. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe maarifa mengi yanapatikana kwenye vitabu. Ndipo pale sasa nilipoamua huwa nasoma vitabu kila wakati. Na hata kipindi hiki sasa hivi nimetoka kumaliza kusoma kitabu kinachoitwa The Rules of Wealth. Kitabu hichi kimenipa maarifa mengi, na pamoja na mimi kupata maarifa haya na maarifa ya darasani, niliona kumbe kuna njia nyingi za kuweza kuwa mtu mjasiriamali. Njia ya kwanza ni kuwa na skills. Skills utakazozipata darasani zitakusaidia sana kuboresha biashara yako. Lakini njia ya pili ni ability, ni ule msukumo ambao unakusukuma wewe kufanya biashara. Kwa hiyo mwanzo nilianza na ability, nikisukumwa kufanya vitu kutokana na hali yangu ya ujasiriamali. Nilisukumwa na nikafanya mpaka nikafikia kwenye mafanikio, lakini baada ya hapo nikaamua kuingia darasani mpaka kupata diploma na baadaye advanced diploma. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni lazima nisome vitabu, na kila mwezi nasoma kitabu kimoja na ninamaliza. Baada ya hapo ndipo na mimi nilipoamua sasa ujuzi wangu nilioupata kutokana na ability niliyokuwa nayo na skills niliyokuwa nayo, sasa na mimi nitunge vitabu ili niweze kutoa maarifa yangu niliyokuwa nayo ili wengine pia wajifunze kupitia kwangu, kwa sababu nimepita katika changamoto nyingi sana. Na utaona nimetengeneza kitabu changu ambacho nimetunga kitabu changu ambacho kiko hapa. Hii ni sample inayoonyesha Kesho Yako Ni Uthubutu. Nimetunga kitabu hichi, humo ndani kuna safari yangu yote ya maisha pamoja na ujasiriamali, lakini pia kuna hatua za mafanikio ambazo ziko humo ndani, tabia za mjasiriamali, ni jinsi gani unaweza kufanikiwa, kila kitu kiko humo ndani. Na ukikitaka kitabu hiki utakipata katika maidawaziri.com.
Akili ya kazi, akili za senti.